E bana, si tunasema kumekucha. Diamond Platnumz ameanza kututia matumbo joto, ameanza kututhibitishia jinsi gani ambavyo sasa hivi yuko zake na maupendo alafu yameanza kukolea. Hatujajua ili love iko upande gani, ni kwa Zari the Boss Lady au ni kwa mwanamke mpya ambaye tumeona kama design fulani hivi kwa stories za chini ya kapeti, bado hatujajuzwa ni nani haswa. Sasa hii inatupa uthibitisho kupitia Insta story ya Diamond Platnumz baada ya hapo kuweza kutupostia kwenye Insta story ngoma moja hivi ya taarabu inasema, ukitaka uniweze fanya wazi wa kuone, maasudi wa nyamaze. Unaona washindwe yani hata kusema waziwazi. Alafu akaendelea kuposti kipengele kingine kinasema, penye baridi unipepee, yani yeye awe baridi pale ambapo kuna watu wengi, basi ampepee Diamond Platnumz, yeye awe baridi yake kwenye joto. Ndivyo ambavyo yeye aliweza kutupostia moja kati ya kipengele kilichopo kwenye taarabu. I say sisi tumeona jinsi gani ambavyo mambo yamezidi kuwa hot na ametuthibitishia kabisa ya kwamba sijui ni penzi jipya hili, ila bado hatujajua haswa, lakini inaonyesha jinsi gani ambavyo mudi yake ya leo bana imemtuma kiivo, maana ametupostia kwamba hashtag today's mood, mudi yake ya leo ndio inazungumza hivyo kwamba ana feel love tu siku ya leo na hataki hata kuzungumza sana. Sisi tulikuwa tumesubiri ajibu kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kupitia ile nyimbo ambayo ameitoa na Baba Levo, kwamba aseme labda mimi basi hapa nazungumza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Harmonize kumjibu, lakini hatukuona respond yoyote ya Diamond Platnumz. Ame move on na maisha, hajazungumza chochote. By the way, alichokifanya tuliona tu ameposti picha ambayo ilizua pia gumzo tena katika mitandao ya kijamii. Baada ya hapo akatuwekea hiyo caption kwenye story yake akaandika hashtag Moody, alafu nyuma yake sasa katika hiyo caption inapita background ya huo wimbo ambao mimi nimekusogezea baadhi ya mashairi ambayo yapo, sentence ambazo zinapatikana katika hicho kipengele ama kiclip cha hiyo sauti ya huo wimbo. Lakini sasa baada ya hapo akaposti tena kimoji cha kopa la upendo la moyo, akaonyesha pia jinsi gani ambavyo ni maupendo tu, alafu yeye leo ana feel love tu, yani a feel kitu chochote. Na akaweza kutuwekea pia akitueleza ya kwamba jamani, anamueleza huyo wa ubani wake kwamba akitaka amweze yeye sasa afanye waziwazi. Hii ikionyesha ya kwamba amechoka sasa kufichwa, amechoka sana. Hiyo ni moja tu kati ya mengi ambayo Diamond Platnumz ameanza kutuonyesha. Mambo yameanza kuiva sasa hivi, ameamua kuweka kila kitu kwenye hadhara, ameamua kutuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amechoka kuficha ficha vitu. Ameamua tuweke wazi kabisa na atuonyeshe what is going on na ni vitu gani vingine vingi ambavyo yeye ana mpango kwanza wa kuvifanya na ataendelea kuvifanya, na sisi basi tutaendelea kuviona kutoka kwake. Watu wengi walisubiri maybe Diamond Platnumz anaweza akatoa respond ama anaweza akatoa jibu kwa yale mengi ambayo aliweza kuyazungumza Harmonize, lakini tukaona kwamba hakuzungumza na mpaka sasa hivi bado hajazungumza chochote kupitia yale mengi ambayo Harmonize aliweza kuyazungumza kuhusiana na wao kwamba wametoa ngoma, wamekesha studio ili tu wamdisi, hajajibu. Lakini by the way yeye ameendelea na maisha yake, ameendelea na movement zake, na tumeona movement zake za sasa hivi ametutupia upande wa pili kwamba kwanza leo today mood yake ya leo yani ana feel tu love, na ameweza kudedicate hivyo kwamba jamani, wewe ukitaka umweze tu hakikisha kwamba unalieka wazi. Sisi tunasubiri tuone, maana tunajua hakawii. Ameanza na posti ya hivyo, kesho kutwa tunajua atatuletea the real mama in town. Mimi ni Tatina wako Ania Nacho, muhimu subscribe channel.